Kwa majina naitwa Costantine Edward Lukinisha. Mi ni mkazi wa Mwanza. Kwanza awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa sababu yeye ndo ameipanga. Nimekuwa nikiwa na changamoto awali, changamoto ya ugonjwa wa figo ambao umenipelekea kuwa na attend dialysis clinic kwa takribani miezi 7-8 kuelekea. Kwa kweli ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini leo namshukuru Mungu nimeweza kufanya transplant, imebadilisha maisha yangu kwa ujumla. Sasa najisikia vizuri, mwili wangu umerejea katika hali ya kawaida, tofauti ambavyo nilikuwa nikipitia changamoto nyingi. Kufanya dialysis ni gharama sana, kwa hiyo imekuwa nikipata wakati mgumu kulingana na muda na shughuli ambazo nilikuwa nazifanya. Ila leo namshukuru Mungu kwa kuniwezesha. Sasa najisikia vizuri baada ya kupata matibabu kutoka kwa madaktari bingwa na wauguzi wote wakiwa wakinihudumia vizuri sana. Ningependa kutoa rai kwa wale wengine wenye matatizo kama yaliyokuwa ya kwangu kwamba waone namna ya kuweza kutatua, kwa maana kufanya transplant ili waweze kuondokana na zile gharama za kila siku, kwa sababu dialysis watu wanafanya kuanzia mara 3 kwa wiki, hivyo inachangia kushindwa kutekeleza majukumu mengine ambayo mtu alipaswa kutekeleza, na pia kufanya familia ziwe katika wakati mgumu. Lakini unapofanya transplant unatoka katika ile hali ya kufanya dialysis, unaimarika na unarudi katika shughuli zako za kawaida. Kwa hiyo niombe ndugu na jamaa ambao wana wagonjwa wenye matatizo ya figo waweze kuona, waweze kulipa kipaumbele muhimu, kwa sababu upendo ndio unaleta furaha kwenye maisha yao. Upendo wa kuweza kuona kuwachangia au kutoa figo ndio unarudisha watu kwenye matabasamu ya kawaida kwamba maisha yataendelea kama inavyotakiwa kuwa ilivyokuwa awali. Kwa hiyo nipende kushukuru wale wote waliokuwa na mimi. Cha kwanza kabisa nishukuru familia yangu, imekuwa bega la bega na mimi, imeweza kunisaidia sana katika kipindi kigumu. Nishukuru ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzangu. Nishukuru pia serikali kwa kuboresha huduma, na hizi huduma zimekuwa zikifanyika hapa hapa Tanzania. Kwa kweli improvement inaonekana na ubora ni wa kiwango cha juu sana. Nimepata treatment hali ya juu mpaka leo ninavyoonekana hapa ni kwamba nina nguvu ya kutosha, naweza nikashuhudia mbele ya watu wengine kwamba transplant ni kitu bora kufanya kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Kipekee nipende kushukuru Hospitali ya Muhimbili-Mloganzila chini ya Profesa Janabi pamoja na wafanyakazi wote kwa kipindi chote ambacho nimekuwa hapo hospitali wakinihudumia. Niwape pongezi sana kwa kazi nzuri wanaoifanya, kwa kuendelea na program hii ili iweze kurudisha furaha katika maisha yetu na familia zetu kiujumla. Asante.